Kakoso, naitwa Wanda. Kwa muonekano wa nje ni mpole sana, ila nina roho ya simba, tena simba aliyejeruhiwa. Utafurahi na kujuta kwa pamoja siku ambayo utanijua. Nakuja, nakuja Kakoso.
Kwa nini umeona kama hiyo ni njia sahihi ikiwa wewe ni mtoto wa kike?
Najua maumivu ya mapenzi, najua usaliti unavyouma, lakini pia najua hali unayoipitia Kakoso. Niliwahi lia usiku kucha kisa kusalitiwa,
Kwa hiyo hapo ulipo na makovu ya usaliti, sio?
tena sio kidogo. Nina kovu ambalo limekuwa likiumiza moyo wangu kwa miaka 7 sasa.
Miaka 7. Yaani miaka 7 ukiwa haupo kwenye mahusiano. Hapo katikati nini kiliendelea?
Sikutaka kujihusisha tena na mahusiano, lakini kwa sasa ni wakati mzuri wa kuwa na wewe, kwa kuwa wewe ni mwanga mwenzangu.
Pole sana. Lakini pia sidhani kama mimi huu ni muda sahihi kuingia kwenye mahusiano mapya.
Kwa nini unahisi mimi ni kama yule?
Ah, hapana. Siku zote katika maisha yangu huwa simhukumu mtu kwa makosa ya mtu mwingine.
Umekula?
Kwa nini swali hilo?
Nina muda mrefu sana sijampikia mwanaume kwa mikono yangu. Kama haujala, naomba nikupikie chakula cha leo usiku kama zawadi kwako. Naomba ruhusa yako niingie jikoni.
Uji tayari. Jiandae basi unywe.
Anku, mi hapa michitaki mimi chichiki njaa.
Sawa. Kunywa hata kidogo tu. Ili wakati wa njaa ukifika ndio umeshiba.
Mi hapa chitaki, mi ataka chichi, uji na kuku. Mi lakini uji chitaki.
Sawa. Kunywa uji kidogo. Kisha naenda kukuletea nyama ya kuku. Sawa?
Alafu chamaki, kuku na uji.
Sawa.
Kila jaribu huwa lina hatima Kakoso.
Endelea kunikaribisha katika maisha yako ili unijue vizuri kuwa mimi ni binadamu niliyepewa roho ya mnyama asiye na huruma na kiumbe mwanaume. Halo? Hapana. Ila kama nitahitaji msaada, basi nitakujuza. Sawa, nakuelewa. Ila hatua niliyofikia ina matumaini makubwa sana. Ni swala la muda tu.
Asante.
Naye. Habari yako?
Salama. Umenijuaje? Maana sura yako ni ngeni machoni mwangu.
Ni kweli naweza kuwa mgeni kwako, lakini wewe sio mgeni kwangu.
Nakusikiliza.
Najua unampenda sana Kakoso, ila sio aina mwanaume anayekufaa.
Kwa nini? Na ni nani alikwambia juu ya mahusiano yangu mimi na Kakoso?
Ndio maana nikakwambia sio kila mtu anaweza kumjua, lakini mimi naweza kukujua. Kakoso hakufai. Unajua Kakoso ndo alopanga mpango wa wewe upigwe picha na mwanaume ili akuache. Na kama kuna picha zote umepigwa ukiwa na mwanaume, basi jua huo ni mpango wa Kakoso wewe kukuacha. Na hivi punde tu atakuonyesha, na akishakuonyesha, hiyo ndio sababu ya yeye kukuacha.
Hebu naomba unieleze kwa upana zaidi ili niweze kujua lengo lake ni nini.
Kwa bahati mbaya muda hautoshi, ila kama utajali naweza kukupa namba yangu, baadaye ukanipigia, alafu nikakuelekeza wapi tunatakiwa tukutane.
Sawa.
Saa 11 kuna sehemu inatakiwa uwepo. Kuna kazi ya ziada inatakiwa uifanye.
Kuna ulazima wa kuwa na kitendea kazi au niwepo mimi tu?
Ni vyema ukawa nacho, ili kama mpango wetu utaenda tofauti na tulivyokusudia, basi tutumie njia ya pili.
Sawa. Ila pia hilo litahitaji malipo mbadala, maana hii ni kazi mpya. Au kwako imekaaje?
Nalijua hilo, na siwezi kukutumia kama mwanafamilia. Nitakutumia kama sehemu ya ujira wako.
Basi sawa bosi, limeisha hilo. Nitajitahidi kufika ndani ya muda.
Layana, hivi unajua bado sijakuelewa kabisa. Yaani Kakoso ndiye aliyefanya mpango wa kupigwa picha? Hili linawezekanaje?
Hata mimi kwa sasa bado sijajua na sijui kwa nini amefanya hivyo.
Sasa kama wewe huelewi, wewe hizo taarifa umepata wapi?
Kuna kaka nilikutana naye, yeye ndo alionipa hizi taarifa.
Sasa kama amekupa hizo taarifa, wewe umeshindwa vipi kumhoji kwa kina ili kujua lengo na ilikuwaje hasa akaamua kufanya hivyo?
Asma, nilijitahidi sana kumhoji ili niweze kujua ilikuwaje na kwa nini wamefanya hivyo, lakini alidai ana haraka. Akanipatia namba zake za simu, akaniambia nimtafute ili aweze kunijuza kila kitu ambacho kilikuwa kinaendelea. Nini tena?
Hata sikushauri shoga yangu.
Kwa nini? Lengo ni kujua ukweli.
Wewe unaweza kuona hivyo, lakini angalia usije kuwa mpango juu ya mpango mwingine. Wewe unahisi huyo kijana amekujuaje?
Yaani hata sielewi. Yaani mpaka nahisi kuchanganyikiwa kabisa.
Yes, hello. Naomba saa 10 tukutane Milano Lodge. Hapo ndipo nitakuwepo. Jitahidi kufika muda huo maana saa 12 jioni naweza kusafiri. Sawa, ukianza kutoka basi utanijuza. Maana naweza kuwa mbali kidogo na hapo. Sawa.
Sole. Hello? Kwani we ni nani? Umemwona guest gani?
Kwa nini unaruhusu watu wakujuze tabia za mwanamke ambaye umeshaachana naye? Au una nia ya kurudiana naye? Kama huna nia ya kurudiana naye, mi sioni sababu ya kwenda.
Unaweza ukanipa dakika 10. Naenda afu narudi.
Sawa, kama umeona ni sawa. Mimi nitakusubiri. Kuingia kwenye mfumo wangu ni rahisi sana, maana una miemko Kakoso.
Layana, nini hasa ulikosa kwangu hadi ukaamua kunipa maumivu kiasi hichi? Na kwa nini uliamua kuja kushuhudia mpuzi kama huu?
Kwa nini unaruhusu watu wakujuze tabia za mwanamke ambaye umeshaachana naye? Au una nia ya kurudiana naye? Na ndio maana nilikwambia usiende. Nilijua ukienda kushuhudia ni lazima tutaharibiwa siku.
Kwani wanawake mna shida gani labda? Yaani Layana ni wa kunisaliti mimi?
Hivi unahisi una kila sifa ambazo kila mwanamke anaweza kulizika nazo?
Kwa hiyo unataka kuniambia hii ndio sababu pekee inaweza kufanya Layana akanisaliti?
Sina maana hiyo. Maana kila mmoja huwa anachiti kwa sababu zake binafsi.
Wanda, kwa alichokifanya leo Layana, ameenda kufungua fursa ombi lako. Wanda, kuanzia leo ndio utakuwa mwanamke wangu. Nakupenda.